Bwana Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa duru ya tatu ya mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow pamoja na Kiev inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano nchini Uturuki, na taarifa hiyo ameitoa kupitia video ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wake wa Telegram Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hadi sasa Urusi na Ukraine tayari wamefanya duru mbili za mazungumzo ya ana kwa ana mjini Istanbul mwaka huu. Katika mkutano wa mwisho ambao ulifanyika mwezi uliopita, pande zote mbili zilibadilishana rasimu za makubaliano ambazo zinaainisha njia ya kuelekea kumaliza mzozo huo, na pia walikubaliana juu ya ubadilishanaji mpya wa wafungwa. Awali vyanzo mbalimbali vilinukuu taarifa kwamba duru ya mazungumzo ingeweza kufanyika siku ya Alhamis, lakini Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hata hivyo, kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa na Ulinzi la Ukraine Rustem Umerov, ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa ujumbe wa Kiev katika mazungumzo ya awali, amependekeza Jumatano kuwa siku ya mkutano ujao. Nikimnukuu Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amesema, nimejadiliana na Rustem Umerov kuhusu maandalizi ya ubadilishanaji wa wafungwa wa kivita wanaofahamika kama prisoners of war, na pia mkutano mwingine na upande wa Urusi nchini Turkey. Umerov ameripoti kuwa mkutano huo umepangwa kufanyika siku ya Jumatano. Ajenda ya Ukraine katika mazungumzo hayo yajayo inajumuisha masuala ya kibinadamu kama vile ubadilishanaji mpya wa wafungwa wa kivita na pia mazungumzo kuhusu uwezekano wa mkutano kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili, kwa maana ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky wakutane ana kwa ana. Naye msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov amesema kwamba kuna kazi kubwa ya kidiplomasia ambayo inapaswa kufanyika kwa kuwa rasimu za makubaliano za amani kati ya Urusi na Ukraine ni tofauti kabisa, ambapo ameelezea kwamba wajumbe wa timu ya mazungumzo ya Urusi bado ni wale wale, na taarifa hiyo aliitoa kwa waandishi wa habari siku ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Kwa hiyo Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anaomba tena wakutane wazungumze, na ifahamike Urusi katika ile rasimu ya makubaliano ambayo walipeleka pale nchini Ukraine, wa Ukraine wenyewe walisema hivi, wanaona hakuna hata kipengele kimoja ambacho kina ahueni, wakati Urusi wakikazia pale pale wakisema mazungumzo ambayo yanapaswa kufanyika basi bila shaka yanatakiwa kuhusisha makubaliano yaliyomo katika rasimu ambayo walipeleka pale nchini Ukraine. Kwa hiyo hili ni moja kati ya takwa la kimsingi kabisa la Urusi, na wa Ukraine wenyewe wanasema wanamuona Putin kama mtu ambaye si yule ambaye anahitaji kuweza kumaliza huu mgogoro ambao umedumu kwa zaidi ya miaka mitatu, kwa sababu anatoa masharti magumu sana ya kufikia makubaliano ya mazungumzo. Na mnafahamu nyewe wenyewe kwamba Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema kwamba hamtambui Vladimir Putin, na Putin mwenyewe akasema ili wazungumze na kiongozi mkuu wa Ukraine labda awe anatoka katika ngazi ya bunge, kwa sababu Rais Volodymyr Zelensky muda wake wa kuwa kiongozi wa taifa la Ukraine uliisha zamani sana, na wakaipandisha ile kitu inaitwa martial law, kwa maana ya sheria ya kijeshi ambayo inaongoza Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama Warusi watabadilisha msimamo au wataendeleza msimamo wao pale pale. Na back then mtakumbuka tumewahi kuzungumza sana kwamba wakati Putin alipokuwa akimwambia Zelensky kipindi cha nyuma wakae wakutane wazungumze, Rais Volodymyr Zelensky wakati wa utawala wa Joe Biden Bojo alikuwa si mtu ambaye anakubaliana na hoja hizo. Alikuwa anasema wao ni lazima wamtoe pumzi kwanza Bwana Vladimir Putin. Na sisi wachambuzi wa mambo ya geopolitics, masuala ya siasa za kimataifa na uhusiano wa mataifa mbalimbali, tulisema Rais Volodymyr Zelensky atakuja kujutia maamuzi hayo. Sasa hivi ndiyo yeye ambaye anaomba wakae kwenye meza mazungumzo wamalize, na Warusi na wenyewe sasa hivi wameanza kudeka. Yani Warusi wanadeka, wanataka wasikilizwe wao kile ambacho wanakihitaji. Ni kama design wamekuwa ni watoto wa mwisho hivi kwenye ulimwengu, lakini kumbe washikaji wako timamu katika kila idara.
Lakini wakati hayo yakiendelea, tumeona pia Kremlin imetoa kauli kuhusu mkutano unaowezekana kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump jijini Beijing, ambapo msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kwamba Urusi iko tayari kujadili uwezekano wa kufanyika kwa mkutano kati ya Rais Vladimir Putin na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump iwapo Bwana Donald Trump atahudhuria hafla maalum jijini Beijing ambayo inafanyika mwezi Septemba. Jiji la Beijing linatarajiwa kuandaa gwaride la kijeshi tarehe 3 Septemba kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anatarajiwa kushiriki na kuhudhuria katika mkutano huo. Sasa kumeibuka uvumi kuhusu uwezekano wa kufanyika kwa mkutano wa pamoja kati ya Putin, Trump pamoja na Rais Xi Jinping wa China wakati wa sherehe hizo, ambapo shirika mojawapo la habari kutoka kule Japan limesema serikali ya China imeamua kumwalika Trump, huku vyanzo vingine vikidokeza kwamba Beijing inaandaa mazingira kuwa mwenyeji wa mkutano wa viongozi hao watatu. Hata hivyo, maafisa wa China bado hawajathibitisha taarifa hiyo. Amesema Peskov kwamba iwapo itatokea kwamba Trump atakuwepo, basi bila shaka hatuwezi kuondoa uwezekano wa swala hili muhimu katika mkutano huo. Siku moja kabla, Peskov alisema kwamba ingawa mkutano kati ya Putin pamoja na Donald Trump utatokea siku moja baadaye, lakini unahitaji maandalizi ya kina na maandalizi ya viwango vya hali ya juu na muda bado haujafika. Uvumi huu umetokea baada ya simu kati ya Trump pamoja na Xi mwezi Juni, ambapo Trump alieleza kwamba amealikwa kuitembelea China ingawa tarehe bado haijawekwa wazi. Putin na Trump wamekuwa wakizungumza kwa simu mara kadhaa katika miezi ya hivi karibuni, wakijadili juhudi za kutatua mgogoro wa Ukraine. Na hivi karibuni Trump alimkosoa Putin kwa madai ya kutotaka kufikia suluhu, huku Kremlin ikijibu kwa kusema kuwa inachukulia ukosoaji huo kwa utulivu na itaendelea na mawasiliano na Washington. China imeendelea kujitokeza kama mpatanishi asiyeegemea upande wowote katika mgogoro wa Ukraine, na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ametoa wito wa kufikiwa kwa makubaliano ya amani ya haki na ya kudumu na yenye masharti ya wazi, huku akihimiza pande zote kuzingatia usitishaji wa mapigano pamoja na kufanya mazungumzo ya kisiasa. Na mara ya mwisho Putin na Trump kukutana ana kwa ana ilikuwa ni kwenye mkutano ule wa kilele wa Urusi na Marekani mwaka 2018 uliofanyika mjini Helsinki pale Finland. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo ambalo lina ukakasi kidogo, lakini kama viongozi hao wawili wakubwa watakutana, kwa maana ya Putin pamoja na Donald Trump, basi mtarajie kwamba itakuwa ndio mwisho kabisa wa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Na mnafahamu kama ambavyo nimewaambia, sasa hivi rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ndiye mtu ambaye anatoa mlio. Yeye ndiye ambaye anaomba wakae kwenye meza ya mazungumzo, wakati kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kidogo. Na hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na Zelensky kwa hivi sasa anakabiliwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa raia wa Ukraine, hasa wale ambao wapo katika maeneo ya vita wanaohitaji amani pamoja na utulivu baada ya miaka zaidi ya mitatu ya mapambano. Lakini pia kumekuwa na shinikizo kubwa sana kutoka kwa washirika wa magharibi, hasa Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya, ambao wameonekana kuchoka na vita ambavyo havikomi, lakini pia wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi, kisiasa nyumbani, na wanahitaji suluhu ya kisiasa badala ya msaada wa kijeshi kwenda kule nchini Ukraine. Lakini jambo jingine, kwa miezi hivi karibuni majeshi ya Ukraine yamekuwa yakikumbwa na changamoto kubwa katika eneo la vita. Kwa hiyo Urusi imeimarisha mashambulizi na Ukraine imekuwa ikikumbwa na uhaba wa silaha, risasi pamoja na wanajeshi, na hii inampa Zelensky changamoto ya kutafuta njia ya kusimamisha mapigano kabla ya kupoteza zaidi ardhi pamoja na watu waliopo pale nchini Ukraine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hivi sasa si tu labda anakumbwa na kitu kimoja tu, hapana, anapokea mashinikizo kutoka maeneo mbalimbali. Anapokea mashinikizo kutoka katika taifa la Ukraine. Kuna baadhi ya raia ambao wamechoshwa na vita, lakini pia kuna baadhi ya viongozi akiwemo aliyekuwa rais wa taifa hilo Viktor Yanukovych ambao hawamuelewi kabisa mwamba. Lakini pia anapata mashinikizo kutoka kwa wanajeshi wamechoshwa na mapigano ambayo hayaishi. Anakutana pia na mashinikizo kutoka magharibi, washirika wao wa Marekani wenyewe wamechoshwa. Taifa la Marekani sasa hivi wapo kwenye kitu kinaitwa yani kufanya reforms. Lakini pia ukiangalia mataifa kama ya Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine yenyewe yamechoka. Wananchi wao wanasema wamechoshwa kuona fedha zikipelekwa katika maeneo ambazo hazina manufaa yoyote yale. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anakutana na vikwazo kutoka maeneo mbalimbali. Unaweza ukaona mfano juzi ameongeza ile siku 90 ya martial law, lakini uungwaji mkono Ambao ameupata uungwaji mkono kidogo sana, na wakati huo bado wapiganaji ambao ni wapiganaji active na wenyewe wengi wao wamepotea, wengi wao wamekufa. Ile nguvu kazi ya taifa la Ukraine imepotea kwa viwango vya hali ya juu zaidi. Kwa hiyo anajikuta analazimika kuweza kusalenda ili kuweza kukaa katika meza ya mazungumzo, na then anakuwa ameshachelewa sana, kwa sababu watu sasa hivi wanahitaji kuona matokeo na hawahitaji porojo za hapa na pale. Marekani kesha chukua rasilimali za pale nchini Ukraine, na Wafaransa na wenyewe walikuwa wanatamani kuchukua rasilimali, lakini Marekani ikawa mjanja akachukua ile ardhi oevu ambayo ina rasilimali madini adimu pamoja na vitu vingine vyote ambavyo vingekuwa ni potential sana kwa taifa la Ukraine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.